Tumekutana tena mimi na wewe ndani ya mwaka mpya, tarehe 1 inaitwa tarehe mosi ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Kiingereza chake kinanoga sana kusema 2020. Na mimi namshukuru Mungu sana amenisaidia nimeweza kuona, kadhalika na wewe pia tumshukuru Mungu pamoja na wale wote ambao tumefanya kazi leo, tumeingia kazini wote, na maana mwaka huu wote tutapiga mzigo, halafu mchuzi utakuwa kutosha na mambo yote yatakuwa ni mengi zaidi. Hii ni Habari Clouds na mimi ni Harris Kapiga. Mwaka mpya na mambo mapya. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Siku ya kwanza ya mwaka na hizi ni Habari Tanzania. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameupokea mwaka mpya wa 2020 au 2020 au 2020 kwa staili ya tofauti tofauti, huku wakazi wengi wa jiji hilo wakijitokeza zaidi maeneo ya ibada na yale ambayo yalikuwa yameandaliwa kwa shughuli za kuupokea mwaka, huku mitaa mingi ikitawaliwa na ukimya. Aziz Kindamba ameandaa taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, na kinachofanyika hapa ni mkesha mkubwa wa kitaifa. Viongozi mbalimbali wa serikali wako hapa, lakini pia wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutoka maeneo mbalimbali wako hapa kukaribisha mwaka mpya wa 2020, bila kusahau viongozi mbalimbali wa dini zote, Waislamu wako hapa, Wakristo wako hapa, kwa ujumla Watanzania wote wako hapa kwa ajili moja tu ya kukaribisha mwaka mpya wa 2020, lakini pia kuweza kuiombea serikali yetu, kuweza kuombea wananchi wake, kuweza kuombea viongozi wetu. Mwaka 2020 uwe mwaka mwema, uwe mwaka wa heri.
Ni Tanzania mpya sasa, ni Tanzania mafanikio sasa. Rais mwenyewe sasa hivi amesema kabisa Tanzania ni nchi tajiri, kwa tusimame kushangilia utajiri wa Tanzania.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuingia mwaka 2020 kwa neema ya Mungu, kwa sababu Mungu ametupa neema sisi kama Watanzania tena kuingia kwenye taifa kubwa, taifa ambalo litakuwa tajiri sawasawa na kiongozi wetu ambaye amekuwa anatamka kwamba Tanzania sio maskini.
Zile shamra shamra ambazo tulikuwa tukizizoea za kuukaribisha mwaka mpya, kiukweli katika barabara hii ya kuelekea Buza kuna kabisa shamra shamra hizo, na ndivyo ambavyo mwaka 2020 umeweza kupokelewa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Bado sisi tunaendelea na roving ya maeneo mbalimbali ya kutazama namna ambavyo wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam wamepokea mwaka mpya wa 2020. Mwaka 2020 ndio hivyo tumeingia salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuendelee kupendana, tuendelee kusambaza ile love, tuendelee kuliombea taifa letu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi ya vijiji mpaka ngazi ya kitaifa, lakini pia tuendelee kuombea nchi yetu hususan katika mwaka huu ambapo tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi wa kitaifa. Mimi naitwa Azizi Kindamba. Happy New Year 2020.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya, wakiniomba nitaiponya nchi ya kwao. Happy New Year. Yale maombi yaliyofanyika pale taifa ndivyo ambavyo vinatakiwa kwa taifa letu la Tanzania. Tukisalia katika mkesha wa mwaka mpya, Clouds TV imeshuhudia watu katika mikoa mbalimbali wakishiriki matukio mbalimbali kama anavyoarifu Ntiba Shima Edward.
Umoja wa Makanisa ya Kikristo jijini Mwanza unaundwa na mabaraza matatu ya TEC, CPCT na CCT. Kwa umoja wao wameomba serikali kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 pamoja na mchakato wa chaguzi zote ufanyike katika misingi ya haki ili kuendelea kulinda amani na utulivu uliopo nchini.
Nakusihi Mungu ukabariki uongozi wa Tanzania, bariki mpenzi Rais wetu John Pombe Magufuli.
Haitakuwa dalili nzuri kwa amani ya nchi ikiwa tena uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 utasusiwa na baadhi ya vyama vya siasa kama tulivyoshuhudia uchaguzi wa mwaka huu wa kuwapata viongozi wa serikali za mitaa na vitongoji na vijiji.
Mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste mkoani humo CPCT, Askofu Isaac Gwalaika akatoa ombi kwa serikali.
Lakini mambo matatu ni muhimu sana. Kwanza ni kuomba kwa ajili ya umoja wa nchi yetu.
Na jambo la pili ni kuomba kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Na jambo la tatu ni kuomba kwamba tuwe na uchaguzi ulio salama na huru, usioingiliwa na chochote.
Kwa hiyo tunaombea makanisa yetu, tunaombea nyumba za ibada ziendelee kuwa na utulivu, haswa tunapokwenda mwaka huu ujao wa uchaguzi, ili kama ambavyo viongozi wa madhehebu walifanya mwaka 2015 na tukaona baraka zilizopatikana.
Kasisi Costa, mwandishi wetu kutoka Shinyanga, ameshuhudia yafuatayo katika mkesha huo.
Na mtazamaji wa Clouds TV, tayari ni mwaka 2020 ambapo Wakristo wa parokia ya Ngokolo Jimbo Katoliki la Shinyanga wameweza kuipokea kwa furaha. Katika mahubiri yake, askofu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga Mwashamu Liberatus Sangu akagusia swala la kutokunyanyapaa wagonjwa.
Waliwanyanyapaa wakoma, na mkoma hakuruhusiwa kushiriki aina yoyote ya shughuli za kijamii, kwa mfano tu wa wagonjwa wa ukimwi, ambao magonjwa hayo ni magumu, ni mazito, wanaumia kimwili, lakini vile vile na jamii inawanyanyapaa.
Lakini kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jasinta Mboneko akazungumzia mshikamano uliopo kwa wananchi na kuwataka kuendeleza mshikamano huo kwa mwaka 2020.
Napenda kuwatakia kila la heri waumini wote wa sehemu mbalimbali na wananchi wote wa Shinyanga mafanikio katika mwaka huu wa 2020, ukawe mwaka wa malengo, lakini tuhakikishe yale yote tunayopanga kuyafanya tuyafanye kwa haki.
Mkoani Tabora, matukio mbalimbali ya tawala yakiwemo ya ibada na pia mikesha ya burudani, ambapo wakazi wa mtaa wa Kamna manispaa Tabora waliamua kuandaa tamasha la mkesha lililoitwa 2019 Hakuna Kulala mpaka 2020. Tamasha hilo liliandaliwa na vijana wajulikanao kwa jina la Kamna Family Camp.
Vijana wa Tabora wategemea mambo mazuri kwa sababu mkoa wenyewe unaongozwa na watu makini, mkoa wenyewe unaongozwa na viongozi makini. Ukiangalia mkoa Grey Mwali, ukiangalia mbunge wetu Mwakasaka, sasa hivi Tabora ni kama Toronto, yani uko vizuri. Kwa hiyo na vijana lazima tuwasapoti viongozi wetu.
Baadhi ya wakazi wa Tabora wakaeleza matarajio yao.
Kwa kweli nimeupokea mwaka mpya vizuri sana, nina furaha, nina amani. Na mwaka uliopita kama kuna vitu nimefeli vyote namshukuru Mungu, lakini mwaka huu 2020 ulioanza leo tarehe 1, hakika nitapambana vizuri kuhakikisha kwamba natimiza na kufikisha malengo yangu yale.
Mimi nawahusia kina mama wenzangu wawe wajasiriamali, wajitahidi kufanya shughuli, wasitegemee wanaume.
Mbunge wa jimbo la Tabora Adamu Mwakasaka akawashauri vijana.
Niseme mbele ya hadhara hii, niliahidi mwaka uliopita nimemaliza. Nitawaongezea tena milioni 1 kwa ajili ya kazi nzuri mnaofanya. Ni zawadi tu na sio ahadi niliyotoa hapa.
Tukiacha njia zetu mbaya, tukiombea nchi yetu, Mungu ataiponya nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania 2020, Mungu bariki rais wetu John Pombe Magufuli, bariki viongozi wote na bariki wananchi wote wa Tanzania. Hii ni Habari Clouds. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inawashikilia watu wawili ambao wanastakwa kwa tuhuma za kusafirisha na kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Taarifa ya Ntebashima Edward hii hapa inasoma kwako na Yahaya Njenge.
Abu Salehe Kimboko ni mmoja wa watuhumiwa wanaosafirisha dawa za kulevya. Mbali na Tanzania, nchi za Msumbiji, Zambia na Afrika ya Kusini zimekuwa zikimsaka kwa muda mrefu. Tayari amenaswa eneo la Mbagala Zakhem siku ya Disemba 29 mwaka 2019 akiwa na dawa za kulevya aina ya heroin gramu 409.
Huyu bwana Kimboko ni mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam, na alikamatwa tarehe 29 Disemba katika eneo la Mbagala Zakhem mpakani akiwa na dawa za kulevya aina heroin gramu 400 ndani ya gari lake pamoja na bastola, silaha aina ya bastola ikiwa na risasi 15 za moto.
Wanaojihusisha na dawa za kulevya kwao sasa hali tete, wamekuja na mbinu mpya ya kutumia dawa za tiba zenye asili ya kulevya.
Hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya ni dawa ambazo zinatumika hospitalini, lakini zikitumiwa vibaya au kwa dozi kubwa zaidi zinaweza zikamsababisha mtu apate kilevi. Hizi dawa ni kwa mfano, kuna dawa kama Valium, kuna dawa kama Pethidine, kuna dawa kama morphine, kuna dawa kama Tramadol.
Wasafirishaji, waagizaji na wasambazaji wa dawa za kulevya wanazidi kubanwa na sasa sheria inaangaliwa upya kuongezewa makali zaidi.
Ni kuendelea kuboresha sheria kwa sababu kuna mbinu za usafirishaji na biashara zinabadilika. Tunapoona kwamba kuna tatizo ambalo limejitokeza halijawekwa vizuri kwenye sheria, sheria tunaifanyia marekebisho mara kwa mara na tunaendelea kuiboresha ili kupambana na tatizo na kukabiliana nalo kwa ukubwa wake.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imeeleza kuwa katika operesheni endelevu ya kuhakikisha wasambazaji, waagizaji na wasafirishaji wanadhibitiwa vilivyo.
Naipenda sana Tanzania kwa umakini wake na kazi ambayo inafanya. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema kwa mwaka 2019 uliomalizika imevunja rekodi kwa kukusanya jumla ya kiasi cha shilingi trilioni 1.987 kwa mwezi Disemba mwaka 2019, ambayo ni rekodi ya kwanza kufikiwa tangu kuanzishwa kwake ikilinganishwa na rekodi ya mwezi Septemba mwaka 2019 iliyokuwa ni shilingi trilioni 1.767. Asia Matona huyu na taarifa kamili.
Leo hii ikiwa ni Januari mosi 2020, Mamlaka Mapato Tanzania imetumia siku hii ya kwanza kabisa kwa ajili ya kutoa tathmini za mamlaka hiyo kwa mwaka uliopita. Kamishna mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Edwin Mhede amesema kuwa TRA imevunja rekodi kwa kukusanya jumla ya kiasi cha shilingi trilioni 1.987 yenye usawa na ufanisi wa asilimia 100.20 kutoka katika lengo la kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.983 kwa mwezi huo.
2017 na 18 tulisogea tukaenda kiasi cha shilingi trilioni 1.6 kwa wastani, kama haikubadilika sana. Sasa ina maana kwamba kipindi hiki ukilinganisha kipindi cha mwaka wa jana na hata vipindi vilivyotangulia tumekuwa na ukuaji chanya.
Miongoni mwa mambo yaliyopelekea mapato hayo kuongezeka ni mwamko wa Watanzania kujitokeza kulipa kodi kwa wakati na mikakati ambayo mamlaka hiyo imejiwekea.
Walipa kodi katika ujumla wao Watanzania walio wengi wameendelea kuelewa na wameendelea kupokea, wameendelea kuwa tayari kuitikia wito wa serikali ya awamu ya tano chini ya kiongozi wetu rafiki yetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli wa kuhimiza wananchi, kuhimiza walipa kodi na Watanzania kwa ujumla kuweza kupata kutengeneza mapato makubwa ya ndani kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Kamishna Mhede akatoa wito kwa wamiliki wote wa majengo nchini.
Asithubutu mtu hata mmoja kujaribu kukwepa kodi. Ni busara unapoona kundi kubwa la washindi namna hii, unapoona kundi kubwa la watu wamechagua kwa upande ulio sahihi, wewe peke yako usichague kuwa kisiwani.
Makusanyo ya kipindi cha robo ya pili ya mwaka 2019-2020 inayohusisha mwezi Oktoba, Novemba na Disemba, TRA ilifanikiwa kukusanya jumla ya shilingi trilioni 4.972.
Asante rafiki yako Mwewe ameona jambo pia, ameona kitu gani? Naomba nikaribishe tuweze kuungana na jicho la Mwewe.
Wahusika, kama kuna vitu mnatakiwa kuvipa kipaumbele, basi hili lililopo mtaa wa Mkono au nyumba pacha hapa Tegeta A jijini Dar es Salaam liwe la kwanza, kwani hiki anachokiona mwewe licha ya kusababishwa na nyie wenyewe, lakini sasa kinaenda kusababisha madhara kwa watoto wanaoishi katika eneo hili. Ndugu zangu, hizi mnazoziona hapa ni waya za umeme ambazo zipo mita 2 tu kutoka usawa wa ardhi. Mwewe ameamua waonyeshe baada ya kuambia kwa mdomo mkadharau na kuchukulia poa. Wahusika, msichokijua hapa ni kwamba waya hizi ambazo zipo kwenye nguzo hii hadi hii umbali wa mita 60 badala ya 40 zilizothibitishwa zimevutika hadi zimelegea. Hatari iliyopo hapa ni kwamba watoto wamekuwa wakining'inia wakati mwingine kama bembea kwenye waya huu kila wapitapo eneo hili. Ila kabla hajaondoka eneo hili, mwewe anawauliza wahusika, iweje muweke nguzo moja hadi nyingine umbali wa mita 60 badala ya 40? Na je, wakati fundi aliyekuja hapa kuhakiki, wenyewe mnamuita surveyor.
Alipofika hapa, ina maana hakuona kama mambo hayako sawa, au ndio mambo yetu yale ya kuzunguka mbuyu? Wahusika mtaua watu kwa ajili ya maslahi yenu. Kutoka eneo la Mkono au nyumba pacha Tegeta A huko jijini Dar es Salaam, mwewe anaonyesha, halafu huyo
Moyo wa mwaka mpya huyo. Tukutane katika habari kimataifa.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.